الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na kitabu chetu kinachoitwa Manhaju Salikina wa Tawdih wal Fiqh fi Din. Baada ya kumaliza kitabu Tahara, tukaingia kitabu Swala, tukaingia kitabu Aljanaiz, na sasa tukiwa katika kitabu Zaka, kitabu kinachofungamana na mambo ya zaka. Na katika zaka tukawa tumemaliza zakatul khariji min al-ard, zaka ya vile vyenye kutoka ardhini, katika nafaka na katika dhahabu na fedha. Walillahi alhamd. Leo hii al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi anasema zakatu urudhi tijara, zaka ya urudh at-tijara, ya vitu ambavyo vinavyohusika na biashara, ndio urudhu tijara, vitu vyenye kuhusika na biashara ambavyo mtu ameviandaa na ameviweka kwa ajili ya kufanyia biashara. Kila kile ambacho mtu amekiweka kwa ajili ya kwamba hii ni biashara, nipate faida, nijiendeleze na mambo yangu. Sasa hiyo inaitwa urudhu tijara. Na sumia urudhun urudha, imeitwa hii ni urudhu tijara liannahu la yastaqir, kwa sababu ni biashara au ni vitu ambavyo havituami, havitulizani muda wote, vipo tu, hapana, bali ya'rid au ya'rudu wa yazur, vinatokea vinaisha, vinapotea vinaisha, vinakuja vinaisha. Ndio biashara ilivyo. Unanunua vitu vyako vinakaa dukani au ofisini kwako au kwenye kitu kadhaa, baadaye kinanunuliwa kinaondoka, unaleta tena kingine, unanunua kitu kingine kinaondoka, hivyo hivyo. Ndio maana inaitwa urudhu, urudhu tijara, kwa maana ni vitu visivyo staqir, visivyotulizana, bali ya'rud wa yazul, vinakuja vinakaa na vinaondoka, vinakuja vinakaa vinaondoka. Tayib. Qala al-Imam Sa'di rahimahullah, anasema al-Imam Sa'di, wa amma urudhu tijarati, na amma kuhusiana na vitu ambavyo ni kwa ajili ya biashara, wa huwa kullu ma uidda lilbai'i, navyo ni kila vilivyoandaliwa kwa ajili ya bai'i, kuuza, ushirai na kununua, kila kilichoandaliwa kwa lengo hilo la kuuzwa na kununuliwa. Waenda wakinunua mahala wakiweka kwa ajili ya kuja kukiuza, kukinunua, watu waje kinunua, unakinunua, wengine wanakuja au wewe unakiuza, unamuuzia mtu na yeye anakwenda kuuza, maana yake inanunuliwa. Kwa hiyo kuuza kununua, kuuza kununua, kila vilivyoandaliwa kwa lengo hilo. Kisha akasema liajli ribhi, kwa ajili ya mtu kupata faida. Kwa hiyo kule kuuza na kununua unakufanya huko, unapafanya hivyo ili uweze kupata faida. Sasa hicho ulichokiweka, ulichokiandaa kwa ajili ya faida hiyo, wauza wanunua, wakiuza wanunua, kisha unapata faida, hicho ndicho kinachoitwa urud at-tijara, ni vile vilivyowekwa kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ndani yake hapa panaingia kila ambacho kinafaa kuuzwa. Kwenye haya maelezo yanajumlisha kila chenye kufaa kuuzwa, vyakula, vyombo Ardhi, na mfano wake, vitu mbalimbali, sijui makochi na nini, mavifaa mbalimbali yale, magari, nyumba hizi mtu anaweka kwa ajili, anatengeneza nyumba kwa ajili ya kuuza, anatengeneza milioni 30 nyumba ya kuuza milioni 50 kwa ajili ya biashara. Zote hizo zinaitwa urudhu tijara. Mwenye ofisi yake ana duka lake mwenyewe, anauza anachouza, biashara ya halali anauza pale, anapata faida ile iliyo mule ndani mule, inaitwa urudhu tijara. Inaitwa urudh at-tijara. Kwa hiyo kila kilichoandaliwa kwa ajili ya kuuza na kununua ili mtu apate nini? Faida. Kwa hiyo vinaingia hivyo. Kwa hadithi ya Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu, anasema Mtume, anasema Samura, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume ya'muruna, anatuamrisha sisi an nukhrija sadaqata, tutoe zaka, min alladhi na'uddu lilbay'i, kwa kila tunachokiandaa tulichokiweka kwa ajili ya biashara tukitolee zaka. An nukhrija min kull an nukhrija sadaqata min alladhi na'uddu lilbay'i, akhrajahu Imam Abu Daud wa Ibn Hajar. Kwa hiyo ushahidi wa wazi kwamba Mtume aliwaamrisha watoe kila ambacho wamekiandaa kwa ajili ya biashara. Tayib. Sasa haya ndio maelezo ya urudhu tijari. Al-Imam Sidi akaendelea akasema, fa innahu, kwa hakika huyo muhusika huyo mwenye hiyo mali, mwenye hiyo biashara, yuqawwamu idha hala al-hawlu, atahesabiwa, yuqawwam, atapigiwa hesabu ya mali aliyonayo, idha hala al-hawlu, pindi itakapozungurusha mwaka. Kama tulivyosema kule nyuma kwamba kuna watu ambao wanaambiwa ni al-amil, au watu ambao kazi yao kupiga hesabu mali ya mtu. Kuna watu wanajulikana kwamba wao kazi yao ni kukupigia hesabu katika mali yako. Sasa wakija wakapiga hesabu mali yako na ikawa imezungurusha mwaka, ile faida ulionayo imeizungurusha mwaka, basi hapo itafaa mali hiyo kutolewa zaka. Akasema Ibn Said, bil ahadhi lil masakini, kwa kutolewa lenye manufaa zaidi kwa maskini. Watapiga hesabu baada ya kuzunguruka mwaka, bil ahadhi, kwa kutolewa fungu ambalo ni anfa, lina manufaa sana, lilmasakini, kwa maskini. Zaka yake itakuwaje? Min dhahabin au fidda, kutokamana na dhahabu au fedha. Maneno haya anamaanisha hivi kwamba mtu mwenye mali ya biashara itakapopigiwa hesabu, basi hesabu yake ya utoaji zaka itamithilishwa na fungu nono la dhahabu au fedha, litamithilishwa na kiwango nono, kiwango kikubwa cha dhahabu na fedha, kwa sababu fedha ni dirhamu 200 na dhahabu ni 20 mithqalan, 20 mithqalan, 200 dirham na uzito wenye 20 mithqalan. Sasa litaangaliwa katika hayo mafungu mawili, lipi ndilo anfa, lina manufaa zaidi kwa maskini. Likipatikana kwa mnasaba wa sasa dhahabu inamnufaisha sana maskini, hapo ataitoa rubu ushrin. Kwa hiyo kama mtaji wake wote au faida yake, mathalan faida yake iliyozungurusha mwaka mathalan labda ni labda 400,000 au ni 4,000 riyal, 4,000 riyal za Saudi Arabia, 4,000 riyal mfano huu. Maana yake kwenye rubu al-ushri atakuja kutoa shilingi ngapi? Kwenye robo ya 10, kwenye 4,000, namna shi robo ya 10 atatoa shilingi ngapi?
400. Katika robo al-ushri ya 4000 atatoa shilingi ngapi? Robo ya 10. Watu wamehesabu jamani. 100 tu. 100 tu riali. Ndio atolea zaka. Huu ni mfano katika faida atakayoipata. Kwa hiyo baada ya kutazama fungu la dhahabu na fedha, lipi ndo anfa litamnufaisha sana maskini, basi atatoa riali 100. Atatoa riali 100. Hii ndiyo zaka ya urudhu tijara. Chochote ulichonacho katika biashara yako, chochote ulichonacho katika biashara yako, faida yake ukaidunduliza, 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 ikazunguruka mwaka, itaangaliwa imefikia kiwango gani. Imefikia kiwango kadhaa, milioni 5, milioni 2, milioni 7, milioni kadhaa, toa rubu'ul ushri. Zaka yako utatoa robo ya 10. Na mwaka ujao tena hivyo hivyo robo ya 10. Mwaka ujao tena robo ya 10. Utaangalia fungu ambalo ni ahadhun lilmiskin au lilmasakin. Baada ya kumalizia hicho kipengele cha kwanza, hicho ni kipengele cha kwanza cha zaka ya urudhu tijara, akasema waman kana lahu dainun, na yule atakayekuwa na deni, na yule ambaye atakayekuwa na deni, wa malun, na akawa na mali, la yarju judahu. Waman kana lahu dainun wa malun la yarju judahu, yeyote mwenye kuwa na deni na mwenye mali asiyoitarajia kuipata. Ana deni na mali, lakini mali hiyo hataraji kuja kuipata kwa ukamilifu wake ili aje alipe lile deni. Kalladhi ala mumatilin, kama vile mali itakayokuwa kwa mumatilin au mu'sirin, au mali itakayokuwa kwa mu'sirin, la wafaa lahu, asiyeweza kuilipa, fala zakata fihi, basi katika hiyo mali hakuna zaka. Tayib, kipengele hichi kingine nacho hapa nazungumza watu wenye deni na mali, na maulama wamewagawa watu wenye deni au wameligawa deni kwenye sehemu mbili. Wameligawa deni kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, dainun ala mali'in, deni lililopo kwa almali. Almali ni mtu mwenye uwezo wa kulipa. Almali ni mtu mwenye uwezo wa kulipa, ana uwezo wa kuchukua deni na ana uwezo pia wa kulipa. Achukua deni kwako wewe na yeye kulipa hilo deni anao uwezo wa kulipa deni hilo analo. Sasa yule aliyekopwa hana haja, kwa sababu anaamini ile pesa ipo. Mimi nimekukopa wewe na ninaamini una hela na ninajua unafanya kazi gani, umenikopa na mimi nikakupa hela. Kwa hiyo nina imani fika kabisa ile amana yangu ya deni langu ipo kwako. Sina haja ya kuichukua sasa hivi. Sina haja ya kuichukua sasa, na hata muda wowote nitakapohitajia nitaipata, kwa sababu wewe ni mtu ambaye indaka dainun wa indaka mal, wewe ni maliun, ni mtu mwenye uwezo wa kulipa deni. Tayib. Sasa huyu mtu hivi, fahadha yajibu ala daini, hapa itamuwajibikia mwenye deni au mwenye mali ayuzakiyahu likulli amin, yule mwenye deni anayedaiwa, yule mwenye deni anayedaiwa ni wajibu kumtolea zaka kwenye kila mwaka. Ndio hukumu ya kwanza. Hukumu ya kwanza ya mtu mwenye deni na ana uwezo wa kulipa, na aliyekopwa hana haja sana ile mali. Aliyekopwa hana haja ya kurudishiwa ile deni, Lakini mimi niliyokopa nina uwezo wa kumlipa wakati wowote. Basi sheria inasema huyu aliyechukua deni kila mwaka yatakikana amlipe, amtolee zaka, amtolee zaka katika ile mali aliyonayo. Hiyo ni hukumu ya kwanza ya deni. Ya pili nayo imetamkwa hapa, ambaye mtu wa pili hapa anatamkwa ni dainun ala mu'sirin au mumatil. Mu'sir ni mtu asiyeweza kulipa deni. Mu'sir imetamkwa hapa, wa au mu'sirin, au yule asiyeweza kulipa deni. Au mu'sirin ni yule asiyeweza kulipa deni. Wa mumatil, mumatil ni yule ambaye ana uwezo wa kulipa deni lakini hatekelezi, ndo mumatil. Bosi mwenye mali ana uwezo wa kukulipa lakini hatekelezi kukulipa, hataki kulipa. Yule wa kwanza maliun ana uwezo wa kulipa na anataka kukulipa, yule mwenyewe tu hauna haja. Huyu wa pili ni mtu ambaye ana uwezo wa kulipa lakini hataki, hatekelezi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Matlul ghani dhulmun, ucheleweshaji wa mtu tajiri kumlipa mfanyakazi wake ni dhulma. Matlul ghani dhulmun, ucheleweshaji wa tajiri kumlipa mfanyakazi wake ni dhulma. Kwa hiyo watu aina mbili, watu aina mbili. Sasa kumalizia huyu wa pili, sasa ili kundi la pili la deni, fahadha ad-dainu la tajibu zakatu, deni la mtu namna hii halilipiwi zaka. Yani wewe mu'sir, wewe ambaye huwezi kulipa deni, wewe ambaye huwezi kulipa deni, au wewe ambaye una uwezo wa kulipa deni lakini hautekelezi, basi hiyo mali iliyopo kwako, hilo deni ambalo lipo kwako halitowajibika kulitolea zaka, kwa sababu hukumu yake, nasema ahlul ilmi, hukumu yake ni kama vile haipo, hilo deni hilo halipo. Deni hilo ni kama vile inakuwa maadumun, halipo. Na inawezekana likabaki kwako wewe naye kudai takriban hata miaka 20 au 10 au zaidi hapo, na wewe usilipe, basi naambiwa hilo deni halitakiwi kutolewa zaka. Kwa hiyo sura mbili hizo ni sura mbili. Sura ya kwanza ni mtu maliun, ana uwezo wa kulipa deni, ana uwezo wa kurudisha deni lako wakati wowote utakapohitajia, wewe ndio unakuwa hauna haja. Basi huyu mwenye deni anaambiwa unapofika muda wa mwaka umezunguruka, basi toa sehemu umtolee zaka, sawa sawa umemwambia. Hiyo hukumu ya kwanza. Kigawanyo cha pili cha deni ni yule ambaye amechukua deni alafu ana hali mbili. Yeye mwenyewe ni mu'sir. Mu'sir ni mtu gani? Hawezi kulipa deni. Hali ya pili, ana uwezo wa kulipa deni lakini sio mtekelezaji wa hilo. Chenga nyingi, kona kona nyingi, mdomo mwingi, anakupa tarehe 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 tarehe, na uwezo wa kulipa nao. Sasa hukumu ya mtu wa kwanza, mtu wa pili, au hawa wawili hawa mwisho kwenye ile kundi la pili, anaambiwa hawa hawawajibiki yule mwenye deni kuwatolea zaka, hawajibiki. Kwa nini? Kwa sababu hilo deni linahesabika kama vile halipo, kwa sababu mtu mwenyewe mu'sir, hauna uwezo maskini. Nilikukopa bana, bwana ni azime milioni 3, ukakopwa, lakini uwezo wa kulipa hauna. Yameingia matatizo, sio kadha kadha kadha, imepotea. Uwezo wa kulipa hauna. Sasa hilo deni lililopo kwako wewe unayedaiwa hautakiwa kumtolea zaka, kwa sababu ni kama vile halipo, kwa sababu huna uwezo wa kulipa. Ndo hapa aliposema hicho kipengele, wa man kana lahu dainun, na yule atakayekuwa na deni, wa malun, na ana mali, la yarju wujudahu, hatarajii kuipata, hatarajii kuipata. Kalladhi, kama vile yule ambaye ala mumatilin, mali iliyopo juu ya mtu mumatil, mwenye uwezo wa kukulipa lakini hatekelezi, mumatil.
Au mu'sirin, au mtu ambaye mu'sir, mali ipo kwake mu'sirin, lakini mu'sir ni yule asiyeweza kukulipa deni lako. La wafaa lahu, kisha mumatili huyu akawa hataki kukutekelezea, hataki kukurudishia amana yako, fala zakata fi, katika hiyo mali hakuna zaka. Wa illa, na ikiwa patawezekanika hivyo, mumatili akaweza kukupa, akaweza kukutolea, kukurudishia deni lako, fafihi zaka, basi patakuwepo na nini? Na zaka. Fafihi az-zaka. Hicho ni kipengele cha pili katika urudhu tijara. Kipengele cha tatu na cha mwisho anasema wayajibu al-ikhraju min wasati al-mali, na ni wajibu kuitoa zaka min wasati al-mali, kutokamana na mali ya kati na kati. Itawajibika kuitoa zaka min wasati al-mali, ile mali iliyokuwa na kati na kati. Wala yujzi'u min al-adwani, na haitojuzu uitoe zaka iliyokuwa al-adwan, haqirun saqitun, mali ambayo ni dhalili, mbaya, chafu, isiyokuwa na hadhi. Wala yalzamu al-khiyaru illa an yashaa rabbuhu. Wala yalzamu al-khiyaru, na haitokuwa lazima uitoe zaka ambayo ni al-khiyar, yenye thamani ya juu mno, al-ajwad wal-a'la, yenye thamani ya juu mno, illa an yashaa rabbuhu, isipokuwa mwenyewe atakapotaka mwenyewe, atakapotaka yeye mwenyewe. Kipengele hichi anatufundisha ya kwamba haitojuzu kutoa zaka mbaya, kitu ambacho ni kibaya, sawa sawa kwenye urudhu tijara, sawa sawa itakuwa kwenye venye kutoka ardhini, vyovyote vile haitofaa kutoa zaka kitu kibaya, kwa sababu Qur'ani inasema wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, msikusudie kile kibaya kukitoa, msikusudie kwenye kile kibaya kufanyaje, kukitoa. Kwa hiyo sawa sawa unachokitoa wewe kitakuwa ni katika urudhu tijara, au kitakuwa ni katika venye kutoka ardhini, au mahma yakun, hata kama ni pesa, hata kama ni pesa, thamani ya pesa, usitoe iliyokuwa duni ya chini, ya hadhi ya chini kabisa. Hapana, toa ambayo ni khiyar au ni wasat, ipo kati na kati, ile ambayo ni kati na kati. Hata kwenye hadithi ile tumepita huko nyuma, kwenye hadithi ya Anas ibn Malik alipoandika Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, tumesoma kule aliposema Abu Bakar, wala yakhruju fi sadaqatin harima, na wala asitoe katika zaka kikongwe, mnyama ambaye ni kikongwe kajishia maini na figo zote zimeshalegea, ndo mtoe huyo. Hapana, atoe kile ambacho ni kati na kati. Wala dhatu uwar, wala asimtoe mnyama mwenye dosari, usimtoe mnyama mwenye dosari. Tayeb. Kwa hiyo zaka imma ya urudhu tijara, toa kilicho kati na kati. Ndio maana hapa tumesoma katika kitabu kwamba kwenye urudhu tijara atoe al-ahadh lilmasakin, kile ambacho kina manufaa zaidi kwa maskini katika dhahabu na fedha. Waona hapo kwenye dhahabu hichi, kwenye dhahabu hii ndio ukimpa kidogo pana kidogo anajaajaa, thamani yake ya pesa itakuwa ni nyingi, basi mpe huko huko. Ikionekana kwenye dhahabu, kwenye fedha ndiko kwenye thamani kwa kipindi hichi, mpe huko huko. Ndo haya anayokusudia hapa. Akamaliza akasema wa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, na katika hadithi ya Abi Hurairah marfu'an iliyonyanyuliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokea Bukhari na Muslim, anasema Mtume fi rikazi al-khumsu muttafaqun alayhi, katika rikazi panatakiwa patolewe moja ya tano katika mali ambayo ni ar-rikaz, zaka yake itolewe al-khumsu, moja ya tano. Nini ar-rikaz? Ar-rikaz ni nini? Ni malul kuffari, ni ile mali ya makafiri, almadfunu fil ardi, iliyofukiwa ardhini. Arrikaz ni mali ya makafiri iliyofukiwa chini ya ardhi. Na itajulikana vipi kama ni mali ya makafiri? Idha kanat hunaka fiha ish alama, patakapokuwa na alama, ikajulisha hii ni alama yao, kuna alama zao wanaziandika na majina na vinginevyo, basi zaka yake ni al-khums, qalla au kathur, itolewe zaka yake ni al-khums. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuta mali hiyo ni wajibu aitolee zaka ya al-khumsu. Ama rikazi hiyo ikaonekana ina alama ya Waislamu, ina alama kwa Waislamu, au ikawa haina alama yoyote, basi hiyo itahesabika kama ni luqtatun, ni kitu kilichookotwa. Ni kitu ambacho kimeokotwa. Na mlango wa al-luqata utakuja huko mbele kwenye vitu ambavyo vimeokotwa. Kwa hiyo khulasa ya darasa letu la leo ni kwamba zaka ya vitu vya biashara itakuwa ni robo ya 10 katika ile faida unayoipata kwa kulinganisha na dhahabu na fedha katika dirham 200 au 20 mithqalan ya dhahabu. Fedha 200 au 100 dirhami, na dhahabu itakuwa ni 20 mithqala. Kwa hiyo unatoa robo al-ushr. Mahama yako, biashara yako yote. Mimi bwana na biashara ya kuuza spare za magari, au mimi na biashara ya kuuza vitu vya ndani vyakula. Jidundulize jidundulize hivyo, weka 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 katika faida yako, weka mpaka mwaka unafika. Iangalie ulicho nacho. Bwana, mimi kwa sasa hivi nina shilingi milioni 10. Milioni 10 gawa kwa 40. Utakachopata 40 toa zaka yako. Endelea tena. Mwaka ujao tena dunduliza dunduliza hivi mpaka mwaka unaisha. Ukifika mwaka mwisho fungua kibubu chako. Shilingi ngapi? Na milioni 7. Gawa kwa 40. Basi hivyo hivyo. Kwa hiyo katika kila mali yako ulionayo, mimi bwana nauza nyumba bwana, mimi ni mfanya biashara wa nyumba. Nauza nyumba. Haya, unafanya biashara ya nyumba, kuuza nyumba kama vile kukodisha. Unawakodisha watu nyumba, kila mwisho wa mwezi wanakulipa hela. Mwezi huu unakulipa hela, umeweka kidogo umetumia, umeweka kidogo umetumia. Mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, hivyo hivyo. Mpaka mwaka unageuka. Unafungua kibubu chako au waenda benki wakuta kuna shilingi kadhaa, milioni 3, milioni 2, gawa kwa 40. Khalas. Utakachokipata mpe maskini. Utakachokipata mpe maskini. Na vile vile nukta nyingine ni nukta ya deni au ya madeni kwa sura zile mbili ambazo tumeshazitaja. Na mwisho akataja kuhusiana na mali yenye kutolewa iwe ni ya kati na kati. Na ndio maana Mtume akamwambia nani? Muadhi, wa iyyaka wa karaima amwalihim, jitahadhari na mali zao nono. Usichukue katika kuchukua mali zao za zaka uchukue zile nono, hapana. Chukua zile ambazo ni kati na kati. Wa iyyaka wa karaima amwalihim, jitahadhari na mali zao zilizokuwa nono. Kwa hiyo sawa sawa itakuwa kwa wanyama, sawa sawa itakuwa ni kwenye vyenye kutoka ardhini, vyovyote unavyovitoa viwe ni vyenye kati na kati, visiwe ni vikubwa mno vyenye thamani kubwa, au visiwe vya chini ambavyo ni vibaya visivyokuwa na hadhi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.